Mfumuko wa bei nchini umeshuka kutokana na upatikanaji wa chakula kwa wingi pamoja na kushuka kwa bei ya mafuta. Mkurugenzi wa takwimu za jamii na sensa za watu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Ephraim Kwesigabo, amesema mfumuko wa bei umeshuka kutoka asilimia 6.4 mwezi Agosti hadi asilimia 6.1 mwezi Septemba mwaka huu.
Hali halisi ni vitu gani ambavyo vimesababisha kwa ujumla wake vimeonekana kwamba vimepunguza mfumuko wa bei, kasi ya kupanda kwa bei. Hii ni pamoja na matunda kwa ujumla yake asilimia 2.7, nazi asilimia 13.3, mboga mboga kidogo zimepungua. Na kwa upande wa vitu ambavyo sio bidhaa za vyakula, kuna gesi imepungua kidogo kutokana na bei zilizokuwa zinaripotiwa kwa kipindi kilichopita.